Na tambihi fupi, wako baadhi ya watu kwa makusudi kabisa wameamua kuwavuruga Waislamu kwenye hii ibada yao ya saumu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu hawa wanajiita wasanii na wanahabari. Hivi sasa kwa ule utandawazi ulivyotanuka, njia za mawasiliano zimekuwa rahisi, vyombo vya habari vimekuwa vingi, mitandao ya kijamii imekuwa mingi, na watu wana uwezo wa kuingia kwenye mitandao kwa wepesi, kwa sababu simu za kisasa tunazimiliki, smartphone na mfano wake. Uovu mkubwa unafanyika kupitia vitu hivi, na pana watu huitumia fursa ya Ramadhani kwa biashara zao za sanaa. Na kwa masikitiko, kuna baadhi ya mughafalini, baadhi ya Waislamu nao wanawaunga mkono na kuwashabikia na kufurahia kana kwamba nao hawajui malengo ya Ramadhani. Leo hawa waigizaji ni mamoja watu wa filamu au watu wa comedy, ma comedian, wanaandaa vichekesho vya kuwaburudisha watu katika mwezi huu wa Ramadhani. Baadhi ya vichekesho hivyo vinakejeli saumu, vinakejeli hizi ibadati, na kwa masikitiko watu wanarushiana zikiwa clips za maneno tu, wengine kwa video, wakitazama na kucheka. Waislamu wanafanyia istihza as-saum, funga, wengine wakafanyia istihza as-sahur, daku, wengine wanafanyia istihza as-salatu tarawih, swala ya tarawih. Wanatengeneza vituko, yani kama vile Waislamu ni watu wa kucheza misikitini. Bali baya zaidi, wako waliofikia kutoa fatwa za uongo. Na yuko mmoja mwana comedy mmoja, clips zake zatembezwa sana, hana adabu hata kidogo, na amewakosea Waislamu na Uislamu, na wale wenye kumshabikia watahadhari. Kajifanya kama vile aulizwa fatwa, kama vile anahojiwa kwenye interview yeye na mwandishi wa habari, unasemaje kuhusu daku? Wakati gani sasa wa kula daku? Asema daku ukiwa huoni mwanga wewe kula daku tu. Kama uko chumbani kwako na kuna mwanga utasirima mapazia, tia mapazia mapana marefu, ukiona kuna giza wewe kula tu. Ah, shekhe, sasa hata nikiwa chumbani asubuhi saa 12, kula hata saa 7 mchana, kwani unaona mwanga wewe? Kula tu. Klipu hii ya rushwa watu waifurahia. Na mfano wa haya katika mambo ya aibu, tunatoa nasaha kwa Waislamu wenzetu, ikiwa hawa wasanii ni Waislamu, ittaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Ramadhani ni ibada, Ramadhani kwetu sisi Waislamu ni imani, la yustahza'u bih, haifanyiwi mzaha. Ramadhani sio fursa kwa nyinyi makomedian wenye njaa kutumia Ramadhani kupata pesa, ikiwa ni katika Waislamu. Muogope Allah na mtaulizwa, mmekosa fursa za kupata pesa mpaka mchezee dini. Lakini ikiwa hawa wenye kufanya hivi ni kufar, tawaambia jambo hili aliwahusu. Nyinyi ni makafiri, mna mila yenu, sisi tuna mila yetu. Uislamu una utaratibu wake, msitutilie maneno na chokochoko kwenye ibada yetu, tuacheni tufunge. Utaratibu wa saumu umefundishwa na sheria, Qur'ani na Sunna, sio na waigizaji kwenye mitandao. Antum fajara, antum fasaka, kwa kuchezea dini. Hii ni tambihi, na sisi tunawatia nguvu kwa kuhamishiana vitu hivi na watu wafurahi, lakini dini yachezewa kwa kiasi kikubwa. Mengine ni aibu, siwezi kuyataja, yanafanyika na watu wakifurahi kwamba muda unakwenda mbele, wanacheka, time zinakwenda mpaka muda wa kufuturu wafuturu. Allah Allah ya ibadallah. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.